Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaamini leo ni siku ingine tena nzuri ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yako wewe ambaye unanitazama wakati huu. Leo ni siku ya kuinuliwa tena katika viwango vingine tena. Tunakwenda kujifunza, kwa sababu unapojifunza kuna maarifa yanaingia kwako, na tunapoliongelea neno la Mungu ni rahisi wewe kuelewa na kujua ni nini kusudi au dhumuni ambalo tunakuletea nyumbani mwako leo. Leo kuna kitu kingine cha tofauti ambacho nitazungumza na wewe, kwa sababu tumesema kipindi chetu ni kinaitwa Huu ni Wakati Wako. Kwa hiyo kama ni wakati wako, basi ninakuhitaji sana unisikilize kwa makini. Tunapokuletea taarifa hizi au tunapokuletea habari hizi, tunatamani ili ufunguliwe, tunatamani ukombolewe, tunatamani utoke mahali pa chini ambapo umeshikiliwa, tunatamani uinuke tena kiuchumi, uinuke kibiashara, tunatamani ufike pale ambapo Mungu amekukusudia, kwa sababu Biblia inasema kwenye kile waraka wa Paulo sura ya 3 anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo tunaposikia taarifa hizi ambazo Kristo anatuletea leo mezani pako, hapo ulipo unaponiangalia, iwe ofisini, iwe popote ulipokaa, kwenye hiyo sehemu hiyo hiyo ambao upo, ndipo Mungu alipokusudia leo usikilize hii sauti ambayo imekufikia nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwalike na mwenzio, mwambie leo mtumishi wa Mungu yuko mahali hapa, tumsikilize ili tupokee pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kama una daftari unaweza kushika ili kwa ajili ya kujifunza na kuelewa vitu vingi ambavyo nitazungumza na wewe, kwa sababu ndani ya lisali moja ni lingi unaweza kupokea kitu chochote na ukapokea kitu kikubwa zaidi, kwa sababu daftari ni zaidi ya kumbukumbu kwenye akili yako, inaweza ikakusaidia baadaye na ukafunguliwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninakwenda kuzungumza juu ya uhusiano. Leo ninakwenda kuzungumza juu ya uhusiano wa laana ya ardhi na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya uhusiano wa ardhi na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimeweza kuandaa ili somo? Ni kwa ajili yako ili utambue wewe ni nani. Kwa nini nasema utambue wewe ni nani? Watu wengi wanaishi hawajajitambua. Ndio maana mtu anaweza akaringa, mtu anaweza akajiona yeye ni wa thamani kuliko mwingine, mtu anaweza akajiona yeye ni mzuri sana, eti anamnyoshea mwenzie kidole kuwa yeye ni mbaya. Lakini yote kwa yote, fungua kitabu cha Isaya 64 na mstari wa 8, ndio utajitambua kuwa wewe ni nani na mwenzio ni nani, na hautaweza kuringa, hautoweza kufanya hicho ambacho unakifanya, hutoweza kufanya hizo dhambi ambazo unazifanya, kwa sababu saa yoyote hii ardhi ninayoitamka, hii ardhi utairudia. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 61 mstari wa 8 anasema, lakini sasa e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, wewe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Tunaona Isaya anazungumza, anamweleza Mungu ya kwamba wewe ni baba, lakini sisi ni udongo. Tunaona kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 na ule mstari wa 20 kwamba Adamu alifinyangwa kutoka kwenye ardhi. Sisi ni mavumbi ya ardhi, tumetengenezwa sawa na chungu. Chungu kimetengenezwa na udongo ambao unanata. Unaona chungu kikipasua kinapasuka. Kwa hiyo wewe mwenyewe hapo ulipo, ndio maana kitu chochote kikigusa maisha yako kinaweza kukuumiza, kikakujeruhi, kwa sababu kitu chochote kinaweza kukupata wewe, ni kama kreki tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema sisi ni wa udongo.
Kwa hiyo amini, siku moja utarudi kwenye huo udongo. Kwa hiyo ninapokuletea habari hizi nyumbani mwako, acha kuringa. Mwamini Mungu ambaye leo ninazungumza habari zake. Tumewaona wazuri wengi, tumeona vipaji vingi, tumeona watu ambao maarufu, tumeona ulimwengu mzima, hata mtu angelikuwa ni nani, lakini siku moja anaweza kuirudia ardhi aliyoitoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, kwa nini nimeleta habari hizi? Wewe una uhusiano gani na udongo? Kwa nini laana yoyote inapoelekezwa kwako inaweza kukupata? Ni rahisi sana. Tukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4, kitabu cha Mwanzo sura ya 4, lazima tusome Biblia kwa sababu ndio elekezi kwetu na inatusaidia sisi tunapozungumza na wewe, ni rahisi wewe kutuelewa zaidi kupitia neno la Mungu. Na sisi hatutaki kutoa kwenye akili zetu, tunataka tuzungumze kupitia Biblia. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4 na ule sura ya 4 na ule mstari wa 11, Biblia inasema, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Tunaona hii habari ambayo alikuwepo ndugu wawili kwenye kile kitabu cha Mwanzo ambacho nimekisoma, na ndio mwanzo wa uumbaji. Hawa walikuwa ni ndugu wawili ambao walizaliwa kwenye tumbo la Adam na Hawa, lakini sasa mmoja akamuinukia ndugu yake akamuua. Kwa nini alimuua? Hilo ndilo swali ambalo tunatakiwa tujiulize leo. Nitakusomea ili tuweze kupata maana kamili, ili uweze kunielewa zaidi kupitia neno la Mungu. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4, nitaanza kusoma kwenye ule mstari wa 4. Mstari wa 3, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka ya Bwana. Habili naye akaleta mazao ya kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutopata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakupasa wewe, walakini ya kupasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Haleluya! Dhambi imetoka tangu mwanzo wa uumbaji. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Sasa mstari huu wa 11 ndio unaoenda kwenye somo langu, maana nimeanza sasa. Basi sasa juu ya uhusiano wa ardhi na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimeweza kuandaa ili somo? Ni kwa ajili yako ili utambue wewe ni nani. Kwa nini nasema utambue wewe ni nani? Watu wengi wanaishi hawajajitambua. Ndio maana mtu anaweza akaringa, mtu anaweza akajiona yeye ni wa thamani kuliko mwingine, mtu anaweza akajiona yeye ni mzuri sana, eti anamnyoshea mwenzie kidole kuwa yeye ni mbaya. Lakini yote kwa yote, fungua kitabu cha Isaya 64 na mstari wa 8, ndio utajitambua kuwa wewe ni nani na mwenzio ni nani, na hautaweza kuringa, hautoweza kufanya hicho ambacho unakifanya, hutoweza kufanya hizo dhambi ambazo unazifanya, kwa sababu saa yoyote hii ardhi ninayoitamka, hii ardhi utairudia.
Bwana Yesu asifiwe. Isaya 61 mstari wa 8 anasema, lakini sasa e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, wewe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Tunaona Isaya anazungumza, anamweleza Mungu ya kwamba wewe ni baba, lakini sisi ni udongo. Tunaona kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 na ule mstari wa 20 kwamba Adamu alifinyangwa kutoka kwenye ardhi. Sisi ni mavumbi ya ardhi, tumetengenezwa sawa na chungu. Chungu kimetengenezwa na udongo ambao unanata. Unaona chungu kikipasua kinapasuka. Kwa hiyo wewe mwenyewe hapo ulipo, ndio maana kitu chochote kikigusa maisha yako kinaweza kukuumiza, kikakujeruhi, kwa sababu kitu chochote kinaweza kukupata wewe, ni kama kreki tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema sisi ni wa udongo. Kwa hiyo amini, siku moja utarudi kwenye huo udongo. Kwa hiyo ninapokuletea habari hizi nyumbani mwako, acha kuringa, mwamini Mungu ambaye leo ninazungumza habari zake. Tumewaona wazuri wengi, tumeona vipaji vingi, tumeona watu ambao maarufu, tumeona ulimwengu mzima, hata mtu angelikuwa ni nani, lakini siku moja anaweza kuirudia ardhi aliyoitoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, kwa nini nimeleta habari hizi? Wewe una uhusiano gani na udongo? Kwa nini laana yoyote inapoelekezwa kwako inaweza kukupata? Ni rahisi sana. Tukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4, kitabu cha Mwanzo sura ya 4, lazima tusome Biblia kwa sababu ndio elekezi kwetu na inatusaidia sisi tunapozungumza na wewe, ni rahisi wewe kutuelewa zaidi kupitia neno la Mungu. Na sisi hatutaki kutoa kwenye akili zetu, tunataka tuzungumze kupitia Biblia. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4 na ule sura ya 4 na ule mstari wa 11, Biblia inasema, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Tunaona hii habari ambayo alikuwepo ndugu wawili kwenye kile kitabu cha Mwanzo ambacho nimekisoma, na ndio mwanzo wa uumbaji. Hawa walikuwa ni ndugu wawili ambao walizaliwa kwenye tumbo la Adam na Hawa, lakini sasa mmoja akamuinukia ndugu yake akamuua. Kwa nini alimuua? Hilo ndilo swali ambalo tunatakiwa tujiulize leo. Nitakusomea ili tuweze kupata maana kamili, ili uweze kunielewa zaidi kupitia neno la Mungu. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4, nitaanza kusoma kwenye ule mstari wa 4. Mstari wa 3, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka ya Bwana. Habili naye akaleta mazao ya kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutopata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakupasa wewe, walakini ya kupasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Haleluya! Dhambi imetoka tangu mwanzo wa uumbaji. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Sasa mstari huu wa 11 ndio unaoenda kwenye somo langu, maana nimeanza sasa. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Mstari wa 12 anamwambia utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu inanikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Baba, libarikiwe neno lako hili ninapokwenda kuzungumza na mtumishi wako huyo ambaye amelala kitandani anaumwa, ambaye hana hali ngumu kiuchumi, ambaye anapitia katika misukosuko, ambaye anapitia katika mateso, ambaye ana maumivu ya ndani na majeraha, ambaye ndoa yake inasumbua, ambaye anateseka na maumivu ya magonjwa ya mara kwa mara yanayojirudia, ambaye ana presha zinazomtesa kila wakati, anakosa kufanya majukumu yake. Mungu, ninaomba ukanitumie kinywa changu kumtoa pale alipo na akafunguliwe, na neno hili likafae kwake na likaguse maisha yake katika jina la Yesu. Nitumie kama nabii kufikisha ujumbe wako kwake katika jina la Yesu, amen. Sasa basi tumeona hili neno, lakini kabla ya hili neno, wacha turudi tena kwenye kile kitabu cha Mwanzo 3. Mwanzo 3, Mwanzo 3 anasemaje kwenye hichi kitabu? Mwanzo 3 na ule mstari wa 17. Na ule mstari wa 17. Tuanzie mstari wa 15. Tuanzie mstari wa 17. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza usiale, ambaye nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia wewe, utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba sasa hapo utaanza kunielewa, kwa sababu kumbe tuna uhusiano sana na ardhi, kwa sababu ukiangalia hapa Mungu anamwambia Adam kwamba kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tutazame kwamba tuliumbwa kwa udongo, na kama tuliumbwa kwa udongo, tambua ya kwamba chochote kitakachotamkwa kwako kupitia ardhi lazima kikupate. Na ndio maana wachawi, washirikina, wasihiri, watu wote ambao ni wabaya kwenye maisha yako wanatumia ardhi kuzungumza kukuhusu maisha yako. Umewahi kuwaza kwa nini mchawi mtu anapoenda kwa mganga wa kienyeji anaweza akaambiwa ya kwamba nenda chukua hii, andika jina lake, kisha fika kwenye makaburi, fukua, zungumza, zika ili jina la huyo ambaye umemkusudia, alafu zungumza Makufuru yote ambayo unayataka yule mtu awe, na yule mtu anaenda anazungumza, anafukia ile alivyoelekezwa. Anapoondoka yule mtu aliyetamkiwa anateseka. Sasa unaanza kunielewa kwamba unao uhusiano mkubwa sana na hiyo ardhi ambayo uliumbwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka utambue kwamba pamoja na kutamkiwa pia unaweza kujitamkia. Kuna mambo mengine unaweza kutamkiwa na kuna mambo mengine unaweza kujitamkia. Yamkini umejitamkia baraka, yamkini umejitamkia laana. Yote kwa pamoja yatakujilia kwenye maisha yako na utakuwa vile ambavyo umetamka, utakuwa hivyo. Mimi siku zote napenda kusema neno ni mjumbe mwaminifu, ukilituma huwa linaenda kutimiza kile ambacho umekiagiza. Na ndiyo maana hata mwanzo wa uumbaji Mungu alitamka iwe na ikawa. Na mara nyingi hata kupitia neno la Mungu tumeona Mungu alikuwa anapenda sana kusema mwanadamu tamka, mwanadamu zungumza, mwanadamu jitabirie. Tunaona hata kitabu cha Yeremia mara nyingi neno lililokuwa linatoka ni kuzungumza, kutamka, kujitamkia. Kwa hiyo tuna uwezo sisi wenyewe wa kutamka yamkini baraka au mauti kupitia kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akasema tunaweza kujifunga kwa maneno ya vinywa vyetu. Utanielewa, najaribu kuzungumza sana maneno mbalimbali au mifano mbalimbali ili nitakapoendelea kuzama kupitia neno la Mungu na kukufikia hapo ulipo na kukutoa kwenye hilo jeraha ambalo umekwama nalo au hicho kidonda ambacho kimekaa muda mrefu hakina majibu, au hilo swali ambalo limetesa uhai wako na kukugharimu sana. Umehangaika kwa madaktari, umehangaika huku na huku, hakuna msaada, lakini leo nataka nikwambie upo msaada. Kumbe tunaweza kuzungumza na kitu kikaondoka kwako na ukawa mzima tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumezungumza hapa juu ya huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Adamu. Adamu alimkosea Mungu kwa sababu Mungu aliweka sharti kati ya yeye na Mungu wake. Alimwambia kwamba nimekuweka hapa bustani hii ule kila kilichopo, lakini yeye alichokosea ni kitu kimoja, kwamba aliambiwa asile tunda la mti ambao umewekwa katikati ya bustani. Maana yake Mungu alitaka kutupa tujue jinsi ya kuwa watii, jinsi ya kusikiliza sauti ya Mungu, jinsi ya kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu vile Mungu anataka. Lakini kwa sababu watu wawili walishindana, na kwa sababu Adamu alipaswa amlinde Eva, lakini Adamu alishindwa kumlinda. Ule muda ambao Adamu alikuwa akishughulika na kitu kingine, ndipo pale shetani alipopata nafasi akamuingia na akamshurutisha kufanya kile ambacho Mungu hakutaka kufanya. Ndio maana leo dhambi kubwa ambayo inatutesa sisi ni sisi kwa sisi. Tutamtafuta shetani, lakini shetani, wanadamu wameumba jambo. Unapoingia mbele ya madhabahu ukiona unaogopa, jua wewe hauko kamili mbele za Mungu. Hata sasa hivi parapanda ikilia motoni ni lazima. Ndio maana tunakuletea wokovu huu nyumbani mwako ili kukutoa, ili uelewe ya kwamba Mungu, jicho la Mungu linakutazama. Mungu akamwambia, damu ya ndugu yako inanililia katika ardhi. Ile Mwanzo sura ya 4 mstari wa 11. Damu ya ndugu yako inanililia katika ardhi. Nairudia mara mbili mbili, mara tatu tatu uelewe. Kumbe kuna kitu tunaweza kufanya, kile kitu kikaleta madhara kwetu, kwa sababu tunapomkosea Mungu, Mungu anakasirika. Na dhambi nyingi zinazotendeka, watu wengi wanapitia kwenye ardhi. Leo ndio maana Mtu anapotaka kukuloga anaweza kwenda njia panda. Maana yake anakwenda kuzungumza na ile ardhi ambayo ni wewe. Anapogusa ile ardhi, anapotamka matamshi yake, lile neno linalotoka kwenye kinywa chake ndilo linakwenda kusikilizwa na ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Natamani uelewe kitu hapo kwamba ardhi inasikia na mbingu inasikia. Ili tuende sawa, wacha nikusomee hili neno kwenye hichi kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati. Nataka kuongea hata Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbukumbu la Torati 32 ule mstari wa kwanza anasema, sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi isikie maneno ya kinywa changu. Kumbe mbingu inasikiliza na nchi inasikia maneno. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma hii Mwanzo 4 ule mstari wa 11, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake kuipokea damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake. Kumbe ardhi inafumbua kinywa, ardhi inameza, ardhi na inatoa, ardhi inatapika, ardhi inameza. Hata tukiona maji yanaweza yakajaa yakamezwa, na baadaye pale pakatokea tena siku zingine ile ardhi ikafungua kinywa, maji yale yakatoka. Kwa hiyo ardhi ilipofumbua kinywa chake ikameza ile damu, ikameza yule Habili. Leo umelaaniwa kwa sababu ulimuua mtu ambaye hakuwa na sababu za kuuliwa. Wako watu wengi wametoa kafara hata kwenye nyumba zao. Nyumba unaoishi kuna damu ulimwaga, ulichinja njiwa, ulichinja kuku, ulizika ng'ombe, ulizika kondoo mzima ndani ya nyumba yako. Tumepata shuhuda nyingi, tumepata sisi tunafanya counseling na watu, tunasikiliza mashauri yao, tunawaamua wale watu wanapokuja, ndipo tunatambua kweli Mungu anaweza kumtoa mtu hata katika kifungo ambacho amefungwa. Kwa hiyo ninapokuletea hizi habari, yamkini nyumba yako uliwahi kutambika, leo unalipa ile gharama ya ule mtambiko ambao ulitambika. Maana unapomwaga damu ya kitu, utambue kwamba yule kuku uliomchinja analia, ile damu inadai damu. Ulichinja yule ng'ombe, ulitamka yule ng'ombe na ile damu iliyomwagika pale, yale maneno uliyotamka yanadai damu ingine. Na ndio maana utakuta ajali inapotokea mara kwa mara, sisi watu, hata wewe fikiria, kuna mahali unajua kwenye mtaa wako au kwenye barabara fulani, mara nyingi huwa watu wanagongwa sana hiyo sehemu. Ni kwa nini? Kwa sababu ile damu ilipomwagika, hatukuachilia ile damu iliyonena mema kwenye maisha yetu. Hatukuachilia damu ambayo inavunja laana, ambaye ni damu ya Yesu Kristo, ambaye ni kila kitu kwenye maisha yetu leo. Leo unateseka kwa sababu hujajua uthamani wa damu ya Yesu, hujajua uthamani wa jina kuu lipitalo majina yote, hujajua uthamani wa kile ambacho Mungu ametukirimia. Mungu akasema, nimewakirimia jina lipitalo majina yote. Hilo jina Yesu ukilitamka, hata mapepo yanakimbia, yanatetemeka. Chochote ambacho kinapita kwenye maisha yako, ukitaja Yesu, kile kitu kibaya lazima kikimbie. Kwa hiyo ninapozungumza na wewe leo, tambua ya kwamba hicho kitu ulichokifanya kwenye ardhi yako kinakurudia, kinahitaji tena mtu mwingine afanyike hivyo hivyo. Ndio maana unakuta leo tunatembea kwenye mnyororo wa laana kwenye maisha yetu, tunapita katika hali ngumu, tunapita katika maisha magumu kwa sababu ya vile ambavyo tulivifanya, tunavilipia gharama yake. Ulichinja ng'ombe, ukamzika kondoo mzima kwenye ardhi, ile ardhi imelaaniwa kwa sababu ulizungumza maneno ambayo si ya Mungu. Kwa hiyo lazima yale maneno yarudi kwako. Leo utasikia vitu vinatembea kwenye nyumba yako. Leo utasikia kuna ndugu yako anaumwa kwa sababu kuna laana ya damu ambayo ilimwagika isiyo na hatia, ukaitamkia mambo mabaya. Leo tunapitia magumu kwa sababu ya vile ambavyo tulivitamka kwetu na vikawa laana kwenye maisha yetu. Katika jina la Yesu tunatamani tutoke huko ili tuwe hai tena, tuwe wazima tena, tuwe na zile baraka ambazo Mungu ametuzungumzia kwenye Mwanzo 2:27 kwamba tufanikiwe katika mambo yote, tufanikiwe, tumiliki, tutawale vitu vyote ambavyo Mungu ametuachilia sisi. Sisi ni wa thamani sana, ndio maana leo tunaweza kujivunia, ndio maana sisi tuna hisia, lakini mbuzi, ng'ombe, kondoo, wadudu wote wao hawana hisia kali kama sisi. Leo tunaweza kutamka, kuzungumza, tumepewa mawasiliano, lugha laini ambayo tunaelewana kwa sababu Mungu ametuthamini. Mungu kama ametuthamini, basi hebu tamani sana na wewe umuone Mungu tena akibadilisha kile ambacho kinatesa maisha yako na uhai wako leo. Leo nimekuambia tutazungumza juu ya uhusiano wa laana na ardhi ya maisha yako. Kwa hiyo tunaona kupitia neno la Mungu, ardhi tayari imeanza kuzungumza juu ya laana kwa Kaini. Mungu anamwambia nimekutoa na nimekukimbiza na utakuwa mtoro katika nchi yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaweza tukaona kwamba maisha yetu yamekuwa ni maisha mazito, yamekuwa ni maisha magumu, lakini yote kwa yote ni ardhi imesababisha. Hata ukiangalia kwenye kile kitabu cha Yeremia 22:28, Biblia inasema, je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika? Ni chombo kisichopendeza? Mbona umetupwa yeye na uzao wake, na umetupwa katika nchi wasioijua? Mstari wa 29 ndio neno langu lilipo. E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Nchi ndio inapewa agizo. Nchi inapewa taarifa zako. Nchi inaambiwa iandike habari zako. Nchi, yule ambaye anataka kukutesa na kukuumiza kwenye maisha yako, anaandika kwenye ile ardhi. Ameifika kwenye lile kaburi, anaanza kutamka, anasema, andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Yaani huyu mtu ninatamani asizae, huyu mtu awe tasa kwenye maisha yake, asiwe na fedha, asiwe na chochote, awe mtupu, kila anachokifanya kisifanikiwe. Nchi inapewa taarifa, anasema kwamba mtu huyu hatofanikiwa siku zake zote. Unaona, mtu anatoa taarifa kwamba huyu Megi kwa sababu anaringa, kwa sababu anajisikia, kwa sababu anajionyesha tu yuko kwenye TV wakati huu, kumbe mimi sina lolote, sijui chochote. Kumbe kuna mtu anaweza akaingiwa na wivu, kwa sababu kila mmoja tuna mitazamo tofauti, kila mmoja ana muonekano wake na kile anachokipokea. Kila mmoja unaweza wewe ukavaa nguo yako nzuri, lakini jirani yako akasema wewe unaringa.
Kumbe wewe huringi, ni vile ulivyo. Unaweza ukawa wewe uko bize, ukitoka kazini huna muda wa kwenda kwa majirani, lakini unashiriki kwenye vitu vyote ambavyo vinatokea kwenye mtaa wenu. Lakini kuna mtu mmoja anaweza akatangaza uongo, akasema huyu huwa anajisikia sana, hata hawezi kutuangalia, hata apitipiti kwa majirani, hata hatujalijali. Kumbe wewe uko bize tu na maisha yako na vitu ambavyo unavitazamia. Yule mtu anaweza kuingiwa na roho mbaya, akatamani akaenda kwa waganga wa kienyeji. Akifika kule, kwanza kitu cha kwanza anachokikuta, anakutana na maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Ndo yale yale ambayo nimerudi kule kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba Mungu alitoa maelekezo kwamba mti huu hautakiwi kuliwa, ukila tu mti, mkila ili tunda, mtafunguliwa macho, mtajua mema na mabaya na mtakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lile neno ndilo ambalo Mungu alitaka tulifuatilie. Ndio maana mtu anapoenda kwa mganga anakutana tena na maelekezo kwamba ndio unataka huyu Megi umzuru, lakini kumzuru kwake yeye, kwa sababu yeye ni udongo, aliumbwa kwa udongo, utafika kwenye ule udongo, utazungumza na ile ardhi ambaye aliumbwa nayo. Ukizungumza na ile ardhi, lazima kuna jambo litafanyika, kwa sababu yeye ana connection na ile ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka naangalia ardhi ili uelewe, mtazamaji ambaye unanitazama hapo ulipo. Hebu tulia tu hapo ulipo, utanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mtu anapozungumziwa anaambiwa sasa, ili umuweze, nenda kwenye kaburi la mtu aliyekufa, kwa sababu kama mtu anataka kukuloga usiweze kuwa na ufahamu wako. Mtu akikuweza kwenye akili, akiweza kukukamata ufahamu wako, amekukamata na amekuweza mazima. Kwa hiyo yeye hashughuliki na chochote, anashughulika na ile ardhi. Anafika pale kwenye lile kaburi, mtu aliyekufa hana tumaini tena, hana chochote tena katika ulimwengu wetu huu, ameshakuwa mavumbi na mavumbini amerudi. Kwa hiyo yule ni mfu. Anapotamka kwenye lile kaburi, wewe ambaye umemtendea mwenzio hivyo, jua kwamba mwingine anaenda ajui. Leo ninakufungua ufahamu wako. Ulivyomtamkia mwenzio kwenye lile kaburi, ndio leo unamuona anapita kwenye hali ngumu, ndio leo unaona hata nyumba hawezi kujenga, ndio leo unamuona anaishi kwenye hali ya umaskini, ndio leo unamuona hata biashara zake hazifanikiwi. Leo anakuwa hana tumaini, hana chochote ambacho kinaweza kuonekana kwenye maisha yake. Katika jina la Yesu, nataka leo tutoke huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapofika kule kaburini, haendi tu akaweka. Bwana Yesu asifiwe. Ni maneno anatamka kwenye ile ardhi. Yale maneno ndio mjumbe mwaminifu niliyokueleza mwanzo kwamba anatimiza kile ambacho unakiagiza kwenye ile ardhi kumuhusu Megi, na inakuwa kwake, anapitia zile ambazo unataka apite. Leo ndio maana unaona watu mnatembea, yani unaona kama uko kwenye mafanikio, lakini haupo kwenye mafanikio. Kwa hiyo unapotamkiwa pale, unapita kwenye njia ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile ardhi anapotamka sasa yale maneno, labda mtu huyu, mimi Bwana, kuanzia leo wewe Megi utakuwa maskini, hautofanikiwa, unaringa sana, naomba usiwe na chochote, urudi chini na kadhalika. Nyewe mnajua, mnaojua manuizo yenu. Haleluya! Lakini leo tunakwenda kukutoa hapo ulipo katika jina la Yesu, na utakombolewa kutoka kwenye hiyo ardhi ambayo ilitamkiwa, jina lako liliwekwa pale katika jina la Yesu. Kuna wengine wanapeleka njia panda, yaani chochote wanachokifanya hakiendi popote, ni ardhi.
Walichinja kuku, ile damu ilimwagika. Damu ndio inayozungumza, inalia, inadai damu ingine. Wanafika kwenye njia panda, wanasema maneno. Hata kama utaambiwa nenda kapasue nazi njia panda, mi nimeona wakipasua, nimesikia wakizungumza. Mi siku moja nikuta nazi imepasuliwa, nikaichukua nikaja kupikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine ni faida kwetu, kwa sisi ambao Bwana alishatukomboa. Wewe ambaye hujakombolewa utaiogopa nazi. Mkizikusanya huko mniletee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile nazi inapopasuliwa haipasuliwi hivi hivi, inatoka na maneno na matamshi. Yale matamshi ndio yanakuwa kifungo kwako, kwa sababu ile nazi ilipopasuka ilianguka kwenye ardhi na kipande kilienda mashariki au magharibi, yategemea sasa. Mshukuru Mungu kama itakuwa imeelekea magharibi au mashariki au kusini au kaskazini, ikawa ni jema. Lakini itakapoangukia pabaya, hakikisha mambo yako yote yanakuwa mabaya hivyo hivyo, sawa na lile neno yule aliyetaka kukutamkia. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja kukutoa hapo ulipo. Ndio maana tunapozungumza maneno haya, usiyachukulie maneno ya kawaida, usiyazoee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mtu akaambiwa aandike habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba atakuwa tasa. Yamkini jina lako lilipelekwa njia panda, liliwekwa juu ya miti, ndoa yako inayumbayumba, inasukwasukwa, mnagombana, hamna amani. Ni kwa sababu kuna karatasi iliandikwa jina lako, jina la mumeo, ikawekwa kwenye mti. Ule upepo unaopuliza hivi, maana ule mti ni ardhi, ule mti umeota kwenye ardhi. Ile karatasi iliyoandikiwa ni ardhi ile. Hii karatasi unaoiona hapa ni ardhi, imetokana na ardhi, ni mti ambao umetoka ukafanyikwa process ikatokea karatasi. Kwa hiyo ile karatasi ikifanya hivi, yule mtu alitamka kwamba kila karatasi ikipeperuka hivi ndivyo ninavyowapeperusha mahusiano yao, wasiwe na amani, maneno yao wasiwe na lugha moja. Na kufungua sasa, umepata akili. Bwana Yesu asifiwe. Leo utatoka kwenye huo mti na hiyo karatasi tutaichana, hiyo hati ya mashtaka walioshtakiwa leo tutaichana kwa damu ya Yesu Kristu, mwana wa Mungu aliye hai. Nampenda sana Esther. Wakati ule mfalme aliweka amri na sheria ya Waajemi, akaweka muhuri wake. Huaga hizo sheria hazibadiliki. Akasema Wayahudi wote washushani ngomeni lazima wauawe kwa sababu hawakuisikiliza sauti ya mfalme. Ile ilikuwa ni mfalme ameweka sheria. Lakini Esther alipoingia mbele za Bwana akafunga siku 3 kavu, bila kula bila kunywa, yeye pamoja na familia yake yote, watu wa nyumbani mwake, wafanyakazi na watu wote ambao wako kule, ndugu zake wa Shushani kule, wote walifunga wakaomba. Ile amri ya mfalme iliahirishwa kwa sababu ya maombi, na mfalme akatangua ile sheria, kile kiapo, kwa sababu kiliwekwa kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini ambacho kitashindikana wewe kutoka kwenye hiyo kansa? Nini ambacho kinashindikana kuondoka kwenye hiyo sukari? Nini kinachoshindikana hilo pepo la ukimwi kutoka kwenye maisha yako? Nini ambacho kimeshindikana ambacho wewe unasema haiwezekani? Mimi nakwambia kwa Yesu yote yanawezekana. Yeye alikufa msalabani kwa ajili ya kututoa sisi kwenye vile viapo, kwenye yale maneno, kwenye yale matamshi, kwenye ile ardhi ambayo ulinenewa mambo maovu. Leo nakuambia hivi, kupitia damu ya Yesu tumekombolewa na tumeinuliwa tena katika jina la Yesu. Tunaona kwamba Yesu Kristo, Mungu mwenyewe alitamka kwamba umelaaniwa kwenye hii ardhi, utakula kwa jasho, Utalima ardhi, haitakuzalia kwa sababu umekosa kuitii sauti yangu. Lakini ashukuriwe Kristo ambaye alikuja akavikwa taji ya miiba. Ile miiba ilipochoma kwenye kichwa chake ilitutoa kwenye ile laana ya Adam, kwa sababu tumesikia damu ya Yesu inanena mema kwenye maisha yetu. Wakati wamemvika ile taji ya miiba, Biblia inasema kwenye Mwanzo, na miiba na michongoma itakuchoma, itakuzalia. Lakini Yesu alipokuja alisema, nimekuja kuwakomboa wanadamu, nimekuja kuwatoa kwenye mateso, nimekuja kuwatoa kwenye mahangaiko, nimekuja kukutoa kwenye hilo jeneza, nimekuja kukutoa kwa sababu mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Aniaminie mimi hataonja mauti, aniaminie mimi ataona wokovu, aniaminie mimi japo amekufa atakuwa anaishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona damu ilinena mema kwenye ile ardhi, ikavunja ile laana ya kwamba mtakula kwa jasho na miiba na michongoma itawachoma. Ile miiba alipowekewa kwenye kichwa chake ilichoma na damu ilitoka. Ndiyo leo tunapomsifu Mungu na kusema damu yako ilinena mema kwenye maisha yetu. Ni kweli ilinena mema kwa sababu ilivunja na kututoa kwenye ile laana ya Adamu wa kwanza ambaye alitamkiwa kutoka kwenye ardhi. Ile damu ilimwagika kwenye ardhi. Tunaona hata Yesu alipokuwa Getsemane, unaambiwa wakati akiwa anaomba, akiwa katika hali na dhiki kuu, akiyaona mateso atakayoyaendea, Biblia inasema hata machozi yalitoka ya damu. Ile damu ilimwagika kwenye ardhi, ilitukomboa sisi kutoka kwenye laana ya kwamba mtakula kwa jasho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu yeye anaweza kututoa. Tutaachilia damu ya Yesu kwenye ardhi ambako jina lako liliwekwa, hata kwenye kaburi la aina yoyote lilifukiwa likawekwa na jiwe kubwa, lakini kupitia damu ya Yesu ambayo ilinena mema kwenye maisha yetu, leo utatoka katika jina la Yesu. Kila mgandamizo ambao walikugandamiza leo utatoka katika jina la Yesu. Walimwekea jiwe Yesu, lakini alipokuwa anatoka lile jiwe likashinda na kaburi likawa wazi. Kwa hiyo leo nataka tutoke kwenye hayo mawe ambayo walituwekea kwenye hayo makaburi, ya kwamba mtu huyo hatafanikiwa siku zake zote. Anasema kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika uzao wake atakayefanikiwa na kuketi katika kiti cha Daudi, kiti cha kifalme. Umetamkiwa wewe kwamba hutokaa kwenye, hutakuwa na madaraka. Umetamkiwa wewe hata mwenyekiti wa kijiji wewe hujawahi kuwa. Familia yenu, ukoo wenu wote hakuna roho ya uongozi. Leo nataka nikutoe huko katika jina la Yesu. Umezaraulika sana, imetosha. Umeonekana ufai, imetosha. Umeonekana wewe ni mtu wa kawaida, imetosha. Wewe si mtu wa kawaida mbele za Mungu, wewe ni wa thamani mno. Mungu amekuita kwa jina lako, amekuchagua, wewe ni wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wamepita sana. Leo tunatakiwa tutoke huko katika jina la Yesu. Konia anaambiwa ni chombo kisichofaa, ni chombo kisichopendeza. Umekuwa ukipita unaonekana tu ni mtu wa kawaida. Miaka inaenda, miaka inarudi, watu, miaka inasogea, siku zinasonga, hakuna kukuambia mambo, ndoa hakuna. Wengine wanaolewa, wewe uko kwenye familia yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchungaji alinichekesha akasema mpaka imefikia hatua wanaandika tunauza askrimu. Ni kwa sababu angalau utampa mtu ile askrimu uonekane. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutatoka huko katika jina la Yesu. Mateso inabidi yafike mwisho. Tunapokuambia habari hizi tunaelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwenye kile kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 13 hadi wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati wa Pili, wacha nikusomee kwa sababu hili neno ni la muhimu sana, tena la muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 na ule mstari wa 13, Biblia inasema, mstari wa 13 anasema, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuutafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuisamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafunguka na masikio yangu yatasikia maombi ya watu waombao mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hata unapoombea inategemea ardhi ya mahali unapoombea. Sijui unanielewa? Hata unapoombea inategemea ile ardhi unayosimama mahali pale imetamkiwa nini. Tunaona kuna mahali ambapo wachawi wameweka vilenga vyao, upenyo wa maombi unakuwaga mgumu sana. Kwa hiyo unapoingia mbele za Bwana, ndio maana Mungu akasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuomba, mimi Mungu nitasikia. Alafu anasema nitaiponya nchi yao. Kumbe nchi pia inaweza ikasababisha tusipenye maombi yetu mbele za Mungu. Kumbe nchi inaweza ikawa iliwahi kutamkiwa tayari. Uvuvio wa ile sehemu ni uvuvio wa nguvu za giza. Tunahitaji Mungu aingilie kati ili maombi yetu yaweze kupenya na kumfikia Mungu direct, na leo tupate baraka zetu. Ndio maana nikasema hakuna njia yoyote ambayo tunaweza kufika kwa Mungu ila kupitia damu ya Yesu, maana ni damu ambayo iliondoa ondoleo la dhambi. Leo utateseka, leo utahangaika, lakini nchi ikilaaniwa huwezi kupenya. Anasema nchi inakula watu. Hii nchi kila anayefanya kazi hawezi kubarikiwa. Nchi ukisikia inakula watu, ina maana hiyo nchi hata ufanye kazi gani huwezi kuingiza kipato. Utafanya kazi ngumu kwa jasho, huwezi kupokea chochote. Utapita huku na huku, lakini njia zote zinafungwa kwa sababu kuna mahali umenaswa. Ndio maana wachawi wanapochukua mchanga kwenye ardhi kupitia unyayo wa miguu yako, wanaipeleka, wanaenda kuyafanyia kazi, kwa sababu ardhi ikilaaniwa ni wewe umelaaniwa. Miguu yako, hatua zako zikifungwa, huna njia ya kuenda popote. Hii miguu ndio inakuaga inatusaidia sisi kwenda, inatusaidia movement zote. Sasa waza mguu wako ukipigwa pingu. Ndio maana hata jambazi akikamatwa anawekwa pingu. Kwa hiyo unakuwa kama jambazi, huwezi kusogea, hatua zako haziwezi kufika urefu wa kile kilichokufunga. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka utoke hapo kwenye hicho kifungo. Nataka uinuliwe uwe mtu mwingine tena. Nataka ubarikiwe kwa baraka za mwilini, ubarikiwe kwa baraka za rohoni. Ukifungwa vifungo huwezi kufunguliwa mpaka Yesu Kristo aingilie kati, damu yake inene mema kwako, na uwe huru tena, na uwe hai tena, na uweze kufanya mambo yako tena. Leo tumekuja nyumbani mwako kwa ajili ya kukufungua ili uwe huru na uwe huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nitamaliza kwa neno hili moja katika Waebrania, anasema pasipo damu hakuna ondoleo la dhambi. Kwa hiyo kama hakuna, pasipo damu hakuna ondoleo, basi tunahitaji tutubu kwa ajili ya ardhi. Hata nyumba uliojenga unashindwa kuimaliza kwa sababu kuna kitu kwenye hiyo ardhi.
Umenunua ardhi ina migogoro, watu wanaipandia hapo kwa hapo, hiyo hiyo ardhi moja mmeuziwa kama sita. Kwa hiyo lazima tuvunje hiyo laana ili isiendelee kwenye kizazi chako, na leo uwe huru, tukutoe kwenye hilo jeneza, tukutoe pale njia panda, tukutoe makaburini, tukutoe kwenye miti mikubwa, tukutoe kwenye lile jiwe, tukutoe kwenye ule ukoo wako ambako mnafanya mitambiko, jina lako lilipelekwa likatamkiwa, ukashiriki kile chakula hata kama haupo, kwa sababu jina lako limewekwa. Wanapofanya ile mitambiko makaburini, hata kama haupo, lile jina lako ni nafsi inafunga pale. Bwana Yesu asifiwe. Sijamaliza, sijafika hata kwenye jina, linaweza likakufunga kupitia vifungo vya ardhi kutokana na yule mwenye jina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wacha leo nikuombee, kwa sababu umesikiliza na kwa sababu umeniangalia wakati huu. Hebu niombe na wewe popote ulipo. Kama una mgonjwa karibu, unaweza kumshika popote anapoumwa, popote unaposikia ndani yako, mguse, mguse. Wewe ambaye unaumwa, hauna wa kukusogeza, kuwa na imani, amini ya kwamba unaweza kuponywa hapo ulipo. Amini ya kwamba hakuna umbali kwenye maombi. Amini ya kwamba Yesu Kristo amekutana na wewe leo hapo hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji huyu ambaye anapita katika vifungo mbalimbali. Amefungwa kwenye ardhi, amefungwa kwa sababu ardhi imezungumza makufuru kwa ajili yake, na leo hawezi kushika pesa zikakaa kwenye mikono yake kwa sababu ardhi ilishatamkiwa ya kwamba hana ruksa ya kushika fedha, ya kuwa tajiri, ya kuwa na mwendo tena wa kufika kwenye hatima yake. Katika jina la Yesu, ninakutoa kwenye hayo mateso, ninakutoa kwenye hivyo vifungo vya ardhi ambavyo ulishikiliwa kwenye njia panda, kwenye makaburi, kwenye miti mikubwa, kila aina ya hati ya mashtaka ambayo uliandikiwa, iwe kwa waganga wa kienyeji, iwe kwenye njia panda, iwe kwenye makaburi, iwe popote pale ambapo jina lako liliwekwa likasababisha leo unapita katika hali ngumu na vifungo mbalimbali. Leo huwezi kuzalisha chochote, leo huwezi kuona matokeo yoyote. Katika jina la Yesu ninakutoa kwenye hiyo ardhi kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi, kwenye ardhi ya nyumba yako, kwenye shamba la ardhi yako, kwenye kila aina iliyofanyika, iwe ni miashera iliyooteshwa kwenye nyumba yako, ya kwamba huo mti kadri unavyostawi ndivyo ustawi, na kadri unavyokauka ndivyo ukauke. Katika jina la Yesu, huo mwashera ninaukata, sawa na lile neno ambalo Bwana alimwambia Gideoni ya kwamba yakate hayo maashera ya nyumba ya baba yako. Katika jina la Yesu na kutangazia uzima kuanzia leo. Ninakutangazia uhai tena, ukawe na uhai tena. Ninakutoa kwenye hilo kaburi katika jina la Yesu. Napasua hilo jeneza na kutoa kwenye hivyo vifungo vya makafara ambayo ulitoa na ukamwaga damu. Leo ile damu inakutesa na kukurudia wewe katika jina la Yesu, na kuondoa kwenye huo ugonjwa uliotupiwa, ulionuiziwa, ulionenewa katika jina la Yesu, ukawe mzima katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikapite hapo ulipo, damu ya Yesu ikakufungue, damu ya Yesu ikakuweke huru, miguu yako ikafunguliwe. Walichota nyayo za miguu yako leo ninakukomboa. Walichota ardhi ya nyumba yako leo ninaikomboa hiyo ardhi, utaijenga na itajengeka. Karibu katika jina la Yesu, ili ufunguliwe zaidi katika kanisa letu la Jesus Power Miracle Church. Karibu sana. Namba zangu za simu ni 0715 033 033. Mwambie na jirani yako hiyo namba ili muweze kusaidika katika jina la Yesu. Ni 0715 033 033. Napatikana hata WhatsApp, napatikana popote ukinitafuta kwenye mitandao ya kijamii kupitia namba hiyo napatikana. Karibu ili tuwasiliane, niweze kuendelea kuzungumza na wewe Karibu sana.